إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلوات الله ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nitumie nafasi hii awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah, ni kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na hilo, ni kukuhusieni ninyi ndugu zangu katika imani, katika jambo tukufu kabisa ambalo nimetangulia kuihusia nafsi yangu, nalo si jambo lingine, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo sababu ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kupata radhi za Allah ni sababu ya kupata msamaha wa Allah, na kwa kupata msamaha wa Allah ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kutupa mwisho mwema, na kwa kutupa mwisho mwema Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya kutuweka katika majumba ambayo ameandaa katika maisha ya akhera kwa waja wake waliowema. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa wacha Mungu. Ndugu zangu, hutuba yetu ya leo itakuwa ina anwani ifuatayo: ahamiyatu ziwaji ala almuslimin, umuhimu wa kuoa kwa Waislamu. Hii ndiyo anwani ambayo tutakayoizungumza leo kwa vile atakavyotuwezesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kabla an adkhula mubasharatan fi hadha almawdu' la budda an uqaddima lakum sababan lihadha almawdu'. Kabla ya kuingia katika anwani niliyoitanguliza kwenu, nitangulize kusema sababu iliyotupelekea kuandaa mada hii. Ndugu zangu katika imani, wapo baadhi ya Waislamu ambao wameishi na wanawake bila ya ndoa, kwa lugha iliyozoeleka wameishi na vimada, wameishi na wanawake bila ya ndoa na wakiwatekelezea ama kuwatimizia mambo yote. Wameishi na wanawake bila ya ndoa kana kwamba tayari wamekwisha funga ndoa. Mwanaume huyu anamtimizia mwanamke huyo ambaye ameishi naye kinyume na sheria ya Uislamu kila kinachohitajika kwa mwanamke huyo, ikiwa na maana kuanzia malazi, chakula, mavazi, matibabu na vitu vyote bila ya ndoa. Lakini mwanaume huyu bado hajawa tayari kufunga ndoa na mwanamke huyu, pamoja yeye ndiye ambaye anayemtekelezea kila kitu mwanamke huyu, lakini mwanaume bado hajaona sababu ya kufunga ndoa na mwanamke aliye naye. Ameridhika kuishi naye kinyume na sheria ya dini. Na wakati mwingine utamuona mwanaume huyu anasali, lakini pamoja na kuswali anaishi na kimada. Lakini wakati mwingine kimada mwenyewe si Muislamu. Inawezekana kabisa mwanamke ndiye akawa anahitaji ndoa, mwanamke anamshawishi mwanaume ili waweze kufunga ndoa, lakini majibu ya mwanaume utasikia, sijajipanga, usiwe na haraka.
Kwani hapa unakosa nini? Wewe tulia, tuna mengi ya kufanya, tujenge kwanza maisha. Muda unakwenda na watoto wanazaa bila ya ndoa. Tunamnasihi mwanaume wa namna hii afunge ndoa, afahamu kabisa ya kwamba yupo kinyume na sheria ya Allah, yupo kinyume na maagizo ya Uislamu, yuko kinyume na maagizo ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anatakiwa kuoa. Ndugu zangu, hili jambo limekuwa ni jambo la kawaida kwa wanaume wa Kiislamu walio wengi, na miongoni mwa hao wameoa, nikiwa na maana ana mke ama ana wake, lakini ana kimada, anamtimizia kila kitu, lakini kumwoa hayuko tayari. Mcheni Allah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alisema katika maneno yake, ba'da billahi minash shaitani rrajim, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa ndani yake kwa Allah. Iogopeni sana siku hiyo. Thumma tuwaffa kullu nafsi bima kasabat, kisha kila nafsi italipwa iliyoyachuma, wa hum la yudhlamun, na wao hawatadhulumiwa. Mcheni Allah, iko siku mtarudi kwa Allah. Wa ala ragham, siku hii haina jina, haina tarehe, haijulikani ni siku gani, haijulikani ni tarehe gani, haijulikani ni mwezi gani, haijulikani ni mwaka gani, haijulikani ni sehemu gani. Ikiwa kama utaondoka katika uso wa ardhi ukiwa na maisha kama hayo, basi jihesabu ni mja miongoni mwa waja wenye hasara kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hautafaulu abadan. Mche Allah subhanahu wa ta'ala, usikubali kuishi maisha asiyoyaridhia Allah, maisha asiyoyapenda Allah, maisha yaliyojaa chukizo kwa Allah. Haya si maisha mazuri kwako duniani mpaka kesho akhera. Mwanamke unamtimizia kila kitu, umempangishia nyumba, ima unaishi naye mwenyewe, unamlisha, unamvika kila kitu, halafu hauko tayari kufunga naye ndoa. Andaa majibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah utamjibu nini? Lakini pia wapo vijana wao wanaoa usiku, asubuhi wanaacha. Wao wanaita mahusiano, lakini kwa lugha ya kawaida ni wazinifu tu hawa. Kwa vijana hawataki kuoa, lakini pia hawajatulia, ni wazinifu. Yaani kijana anaweza kuwa anazungukia ana vimada watatu wanne ama wawili, hawa anawalisha yeye, anawahudumia yeye, lakini kijana huyu akiambiwa kuoa anasema sijajipanga, bado sijajipanga, lakini ana mwanamke nje huyu. Na vijana wa sampuli hii ni wengi, Hawataki kuoa lakini wana vimada. Ndugu zangu katika imani, mwogopeni Allah, mwogopeni Mola wenu. Hivi kijana, unasema haujajipanga bado, lakini mbona una mwanamke? Mbona una kimada? Unamhudumia huyu, chakula kwako, mavazi kwako, wakati mwingine mpaka malazi kwako. Halafu ukiambiwa kuoa, eti sijajipanga bado, sijakaa vizuri bado, nipo kwanza. Kwa vijana wengi wanaishi na wanawake, wanaishi na vimada na kuoa hawataki, hadi ya kuwa wanaoishi nao wao ndio wanaendesha maisha yao, wanasimamia maisha yao, wanatoa huduma kwa wanawake hawa. Na miongoni mwa sababu zinazopelekea ukame wa ndoa katika zama tulizo nazo ni kwa sababu ya maisha haya tunayoyazungumza. Lakini pia na miongoni mwa sababu za ndoa nyingi kuharibika, ndoa nyingi kuvunjika ni kwa sababu ya maisha haya tunayoyazungumza leo. Wanaume wenye ndoa wana michepuko, yaani kila sehemu ambayo yeye anashughulika ama kazini kwake, basi ujue ana mwanamke mchepuko, anachepuka huyu. Ndugu zangu, hayo sio maisha ya Uislamu, na isifikie mahala tukaishi katika Uislamu kisanii. Wewe mwanamke, kwa nini unakubali kuwa kiburudisho kwa mwanaume? Yaani unakuwa kama soda au kama juice au kama karanga. Yaani wewe kazi yako ni kwenda kumstarehesha mwanaume usiku mzima, halafu asubuhi unaondoka kwenda kwenye shughuli zako. Mwanamke wa namna hii hajielewi, hajitambui. Mwanamke ambaye anaishi na mwanaume, mwanaume anamhudumia kila kitu, lakini mwanaume hayuko tayari kufunga ndoa naye na bado yuko naye. Mwanamke huyu hajielewi. Kama jinsi alivyo mwanaume hajielewi, kadhalika na mwanamke pia hajielewi. Mwanamke haelewi nafasi yake, ndio maana amekubali kuwa kama juisi au kama soda, kiburudisho kwa mnywaji. Wewe mwanamke, Mwenyezi Mungu amekupa heshima kubwa, amekupa utukufu mkubwa katika dunia hii, lakini leo thamani yako ni afadhali ya soda au juisi katika ulimwengu wa leo. Hauna thamani. Laiti kama ungelijitambua, usingelikuwa kama daladala au bodaboda au bajaji. Manake mwanaume huyu unabeba, mwanaume huyu unabeba, mwanaume huyu unabeba. Yaani we kazi yako ni kiburudisho, kuwaburudisha wanaume mbalimbali, kwa sababu kama hujaolewa, manake leo utakuwa na Hamisi, kesho utakuwa na Shabani, kesho utakuwa na Ramadhani, kesho utakuwa na nani. Kwa hiyo wamegeuza kwamba wewe ni kama usafiri ambao kila mmoja akiwa na haja nao anapanda. Hauna ndoa, maana yake hauna thamani. Ndio maana leo tunazungumzia umuhimu wa kuoa kwa Waislamu, kwa sababu Waislamu wengi wamo ndani ya maisha asiyoridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Utamkuta mwanaume mwenye mke ana kimada. Oa, Uislamu na kuruhusu uoe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa rubaa, oeni wanawake ambao ni halali kwenu ninyi kuwaoa, wanawake ambao ni wazuri kwenu, Wawili, watatu mpaka wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu, ikiwa kama mtaingiwa na hofu ya kutowafanyia uadilifu, fawahida, basi wewe ni mwanamke mmoja. Wewe una mke ndani mmoja, kuonyesha kwamba wewe dhaifu, lakini kwa nini una kimada? Inawezekana kimada huyu ukampa maisha mazuri kuliko huyu mkeo ulionaye ndani. Ni Muislamu wa aina gani asiokuwa na aibu? Wanawake wengi walioko kwenye ndoa wanateseka kwa sababu ya vimada. Vimada wanaenjoy maisha. Yaani mwanaume anaweza akamwachia kimada shilingi 10,000, lakini na msamaha juu. Bebi, nimekuachia shilingi 10,000 lakini unisamehe, hali ya leo haikuwa nzuri, kwa samahani bebi. Shilingi 10,000 anaomba msamaha. Mke wa ndoa ameachiwa shilingi 3,000 na ana watoto, ana ndugu zake wako naye pale.
Unaona janaume lingine msikitini kuswali. Anta dhalim, wewe Muislamu aina gani? Basi andaa majibu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke kulingana na heshima alopewa na Uislamu hapaswi kuwa kama juisi katika dunia, hapaswi kuwa kiburudisho cha anayetaka basi achukue. Wanaume na mwanamke ni kiumbe bora, inatakiwa kujielewa na kujitambua. Wanaume mnaoishi na vimada, vijana mabarobaro ambao mkiambiwa kuoa mnasema mngejipanga, lakini mna wanawake nje, nyinyi mnaita mademu. Mzee anakuambia kijana wangu, wewe umeshakuwa baba, mimi sijajipanga, lakini una mademu zaidi ya watatu. Na kila mmoja kufikiria hali na mtu wa kuoa kwa Uislamu. Namba moja, ndoa ni stara, ndoa ni heshima kwa mwanaume. Ndoa inajenga heshima, ndoa ni stara kwa mwanamke na mwanaume. Mwanaume anapokuwa ameoa, basi ameshajitengenezea heshima duniani mpaka akhera. Mwanamke anapoolewa tayari ameshajitengenezea heshima duniani mpaka akhera. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, alikuwa akizungumzia utenguaji wa hukumu iliyokuwa hapo kabla. Allah anasema uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa, mmeruhusiwa kufanya tendo la ndoa na wake zenu mchana ama usiku wa kuamkia kufunga. Hunna libasun lakum, hawa wanawake ni vazi lenu, ni vazi kwenu. Hawa wanawake ni vazi lenu, wa antum libasun lahunna, na wao na nyinyi ni vazi kwao. Wanachuoni wa tafsiri anasema sakanu lakum, yani hunna sakanu lakum wa antum sakanu lahunna, kwamba wao ni kitulizo chenu wake hao na nyinyi ni kitulizo chao. Na baadhi yao wakasema hunna lihafun lakum wa antum lihafun lahunna, wao ni mashuka yenu na nyinyi ni mashuka yao. Kwa nini Mwenyezi Mungu atoe mfano wa nguo? Vazi. Vazi ni lenye kumstiri mtu, linastiri aibu ya mtu, na vazi ndilo linalotengeneza heshima kwa mtu. Mtu anapotembea utupu, basi aonekana huyu hana akili, ni mwenda wazimu, hajielewi, akili yake haifanyi kazi. Mwenyezi Mungu kamfananisha mwanamke na nguo kwa mwanaume, lakini pia na wewe Allah amekufananisha na nguo Kwa wanawake, maana yake ni stara. Unapooa umestirika, na mwanamke anapoolewa amestirika. Sehemu ya kwanza, ndoa ni heshima, ndoa ni stara. Pamoja ya kwamba leo kuna watu wameoa, lakini maisha yao ya uzinifu kana kwamba hawajaoa, wana vimada wasiokuwa na idadi. Lakini leo hatuzungumzii hawa wazinifu, yani hatupo katika mada rasmi ya uzinifu. Tunazungumzia umuhimu wa kuoa, kwamba kuoa ni heshima. An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Mas'ud anatuelezea habari kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alituambia, ya ma'shara shabab, enyi makundi ya vijana, man istataa minkum albaa, yeyote miongoni mwenu mwenye uwezo, falyatazawwaj, na aoe. Yeyote mwenye uwezo aoe. Mtume anataja sababu kwa nini unatakiwa kuoa. Fa innahu, hakika kuoa, aghaddu albasar, kuna stiri macho, kuna hifadhi macho. Wa ahsan lilfarji, kuoa kuna stiri utupu. Mtume akasema faman lam yastati, na yeyote ambaye hakuweza, fa alayhi bisawm, basi ajilazimishe kufunga, fa innahu lahu wija, kwa sababu kufunga kwake ni kinga itakayomzuia kuingia katika maasi, itakayomzuia kuingia katika machafu. Kwa mujibu wa aya na mujibu wa hadithi, mwanaume yeyote ambaye hajaoa na mwanamke yeyote ambaye bado hajaolewa, hawa hawana stara. Na kama hawana stara, heshima hawana. Kwa nini hawana heshima? Maanake huyu mwanaume leo atakuwa na binti fulani, kesho atakuwa na binti fulani, kesho kutwa atakuwa na binti fulani. Mwili wake utaonekana na zaidi ya wanawake wanne mpaka watano. Heshima yake iko wapi? Na mwanamke pia ambaye bado hajaolewa, mwanamke ambaye ni mzinifu kadhalika hana stara. Mwanamke ambaye hajaolewa hana stara, yuko utupu. Kwa sababu gani? Leo atakuwa na Rashidi, kesho atakuwa na Juma, kesho kutwa atakuwa na Athumani. Manake hawa wote wanajua mwili wake ukoje. Kwa hiyo kama atajaliwa kupata watoto kwa wanaume ambaye anayetembea nao, anayefanya nao zinaa, maanake kila mtoto inawezekana akawa na baba yake. Kama jinsi ilivyo katika wanaume, unaweza ukakuta kila mtoto alionaye, kila mtoto ana mama yake. Hawa hawana stara, hawana stara hawa, na ndio maana kutapatikana watoto wengi wasiojulikana baba zao ni wakina nani. Watoto wengi wakati mwingine hawajulikani wazazi wao ni wakina nani, kwa sababu mwanaume alikuwa ni mtokaji, mzinifu. Haipendezi. Hiki ni kinyume cha Uislamu. Mwanamke olewa na mwanaume oa. Hii ndiyo heshima aliyoitengeneza Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwanamke na mwanaume, na sio kuzinifu, sio kuziniana. Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, wanawake ni vazi lenu na nyinyi ni vazi lao. Mwanamke anamstiri mwanaume na mwanaume anamstiri mwanamke. Oweni. Mwanaume ambaye hana mke huyu hana stara. Mwanamke asiyekuwa na mume huyu hana stara.
Atakuwa ni mhangaikaji tu. Wanawake wengine wakiambiwa olewa, mimi sitaki kuolewa bwana, mimi naishi, nataka kuishi zangu hivi. Yeye kazi yake kuhesabu mabwana, leo ana bwana huyu, kesho ana bwana huyu, kesho kutwa ana bwana huyu, maisha yake ndio hayo, alafu ikiwa anaita mahusiano. Mwanamke anajulikana mwili wake na wanaume zaidi ya watano, zaidi ya 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema siku ya Kiyama watu watafufuliwa na kazi walizokuwa wakifanya. Mzinifu huyu atafufuliwa na tupu za wanaume aliofanya nao zinaa. Sasa kama mwanamke amefanya uzinifu na wanaume watatu, wanne, watano, basi atafufuliwa siku ya Kiyama hali ya kuwa tupu za wanaume hao zinaning'inia katika mwili wake. Na mwanamke na mwanaume hivyo hivyo, umezini na wanawake watatu, wanne, watano, sita, basi utafufuliwa na tupu za wanawake katika mwili wako, ikiwa kama ni ushahidi wa kazi yako uliokuwa nayo katika dunia. Unamwambia nini Allah na usanii wako huo? Maana unakuwa kama kinyonga, mzinifu alafu msikitini huko umejaza vimada mtaani, mwezi wa Ramadhani unafunga. Haya sio maisha anayotakiwa kuishi Muislamu. Waislamu wanatakiwa kuoa, wanawake wa Kiislamu wanatakiwa kuolewa, wasikae kama usafiri unaosubiri abiria. Mwanamke usikae kama bodaboda, usikae kama bajaji, usikae kama gari, yaani usikae kama kitu ambacho hakina, yaani kila mmoja ana haki nacho. Hapana, wewe unatakiwa kuolewa. Lakini leo mwanamke ni kitulizo cha mwanaume, yaani mwanaume yote atakayepita mbele ya macho yake akampenda, basi huyu anabeba. Kama nisemea mashehe wengine, ukiwa na buku unachukua mzigo, ukiwa na 500 unachukua mzigo. Yaani mwanamke amekuwa hana thamani katika dunia tulionayo, na ndio maana ndoa zimepungua, hakuna waoaji. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa min ayatihi, na miongoni mwa dalili za uwepo wake Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni yeye kukuumbieni wake, litaskunu ilaiha, ili muweze kutulizana kwa wake hao. Mke ni kitulizo, sio kimada wala sio bwana. Mke ni kitulizo, anazungumzwa mke. Wewe unachoangalia ni kuridhisha mwili wako, lakini kiukweli unaharibikiwa katika dunia yako na akhera yako. Asiyekuwa na mke huyu bado hana utulivu. Allah amesema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia mapenzi baina ya mke na mume, akajalia huruma baina ya mke na mume. Mke kitulizo kwa mwanaume na mwanaume ni kitulizo kwa mwanamke. Yani mke ni kitulizo kwa mke, kwa mume, na mume ni kitulizo kwa mke, sio kimada. Ili upate utulivu oa, ili upate utulivu olewa. Otherwise kila mwanamke atakuwa ni wa kwako we mwanaume, na we mwanamke, kila mwanaume atakuwa ni wa kwako, jambo ambalo linashusha thamani yako, jambo ambalo linatia kasoro utu wako, jambo ambalo linatoa taswira nzima ya wewe kuwa na heshima katika ulimwengu. Ndoa inajenga heshima, ndoa ni stawi, lakini pia ndoa ni utulivu. Unapooa kwa mujibu wa maneno ya Mtume, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unapooa basi unapata utulivu. Lakini ikiwa kama utafuata taratibu zilizoelekezwa katika Uislamu. Mada yetu inasema umuhimu wa kuoa kwa Waislamu. Waislamu wanatakiwa kuoa, wanaume wa Kiislamu wanatakiwa kuoa.
Wanawake wa Kiislamu wanatakiwa kuolewa, wasiwe kama viburudisho barabarani au katika migahawa. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalatu wassalamu ala rasulillah
ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu, katika khutba ya pili taleta hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anasema Anas, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam hamida Allah wa athna alayhi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsifia Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akasema lakini mimi asumu usalli wa anamu, mimi ninasali na nilalala, wa asumu wa aftiru, ninafunga na ninakula, wa atazawaju nisa, na ninaoa. Mtume akasema faman raghiba an sunnati falaysa minni, yeyote atakayejitenga mbali na sunna yangu si katika watu wangu. Mtume anamkataa yeyote atakayejitenga na sunna za Mtume, sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, laisa minni, si katika umma wangu. Huyo mtu takuwa simtambui. Sasa kama wewe Mtume hakutambui, una nini wewe siku ya Kiyama?
Kutoka kwa nani siku ya Kiyama? Mtume wako nani ambaye ndiye atakayekuja kuwa shahidi siku ya Kiyama, na yeye ndiye atakayekuja kuwa mwombezi siku ya Kiyama? Lakini
dunia, kwa sababu umejitenga na mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, yeyote atakayejitenga mbali na mwenendo wangu mimi si katika watu wangu. Ndugu yangu, wewe ambao unaishi na kimada ambaye unamtekelezea kila kitu, kula,
malazi na vitu vingine, lakini bado hauko tayari kufunga naye ndoa, Mtume amekukataa wewe si katika watu wake. Na wewe kijana wa Kiislamu, una mademu chungu mbovu huko nje, una wanawake unafanya nao sinaa. Ukiambiwa na mzazi wako kuoa, anambia baba, mimi bado sijajipanga, lakini una wanawake nje. Mtume amekukataa wewe, sio katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu uko kinyume na mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, mwanaume hapaswi kuwa na kimada, anapaswa kuwa na mke. Kadhalika mwanamke hatakiwi kuwa na bwana, anatakiwa kuwa na mume, aolewe. Na mwisho kabisa, ndoa ina hifadhi nasabu, kizazi, ina hifadhi kizazi, nasab. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyosimuliwa na mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, anasema alwaladu lilfirash walilahiri lhajar, mtoto ni wa ndani ya ndoa, huyu ndio ana haki katika Uislamu. Walilahiri lhajar, na mzinifu huyu anajiwe mwanake hana kitu. Mtoto anayepatikana katika njia ya ndoa katika Uislamu atambuliki kwa upande wa mwanaume. Maana yake mwanaume anapopata mtoto nje ya ndoa, Uislamu haumtambui mtoto huyu. Kwa maana hiyo, upande wa mirathi baba umeshamkosesha haki yake mtoto huyu, harithi upande wa baba. Na watu wanafunga funga haya mambo, Anafumba, ana mtoto wa zinaa. Yaani kuna wengine wako hivi, anazini sana, mzinifu, alafu ifikia wakati tayari ujauzito huu unaonekana, anaona yeye hapa mimi nitaumbuka, anakimbilia kwenda kufunga ndoa, labda akidhani ile ndoa itahalalisha kiumbe kilichoko tumboni. Huyu ni mtoto wa zinaa kwa mujibu wa sheria, na huyu baba hafai kuwa walii wa mtoto wa binti kama atakuwa ni mtoto wa kike, lakini pia mtoto huyu hana haki ya kumrithi baba huyu kwa sababu sio baba yake kisheria. Mtoto huyu atakuwa na haki ya kurithi upande wa mama kwa sababu sheria inamtambua mama. Huyu mwanaume kwa nini hatambuliki kisheria? Huyu mwanaume ni mwizi. Yaani mfano wewe umekwenda kupanda mazao kwenye shamba lisilokuwa la kwako, mazao yale yakakuwa, halafu wewe ukahitaji kwenda kuchukua pale. Mwenye shamba hana taarifa na wewe, hajui. Akikukuta ndani ya shamba tayari wewe ni mwizi. Mazao umeyapanda wewe. Eh bwana, nimepanda mimi. Sawa, umepanda wewe, lakini si kwako. Mazao haya ni ya kwangu mimi, ndio mwenye shamba langu. Kwa hiyo mtoto yule anakuwa ni wa mwenye shamba ambaye ni mama, lakini wewe baba ni mwizi uliokwenda kupanda mbegu kwenye shamba lisilokuwa la kwako. Ule mtoto sio haki yako wewe, umemnyima haki ya msingi ya kurithi mtoto. Mtume anasema alwaladu lilfirash, mtoto ni yule aliyopatikana katika ndoa, anayetambulika na Uislamu ni mtoto aliyopatikana ndani ya ndoa, yaani mimba imetunga baada ya kufungwa ndoa, sio ujanja ujanja ambao wanaofanya watu. Akishaona tu tayari huyu mwanamke ana mimba, anakimbilia kufunga ndoa, bado mtoto atahesabika ni wa nje ya ndoa. Ndugu zangu katika imani, yeyote mwenye hofu na Allah, yeyote mwenye kumwogopa Allah na mwenye kujua kwamba iko siku, kama Allah subhanahu wa ta'ala anasema, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan, yeyote mwenye yakini ya kukutana na Mola wake basi na atende matendo mema, acha uzinifu, funga ndoa, oa, nawe binti olewa. Kama mwanaume unaishi naye hataki kufunga ndoa na wewe, achana naye ili upate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe mwanaume, kama mwanamke unaishi naye wewe kimada hayuko tayari kufunga ndoa na wewe, achana naye. Hapa duniani unapita, hautoishi milele hapa. Siku yoyote Allah atakuhitaji utaondoka. Utakapoondoka unamwambiaje Allah subhanahu wa ta'ala alokuumba? Yaani wewe Allah amekupa akili, amekupa neema mbalimbali, unamshukuru kwa kufanya zinaa, unamshukuru kwa michepuko. Kuna watu ni wagonjwa, yeye hawezi kuridhika na mke aliye naye ndani, hata awe na wake wawili, awe na wake watatu, awe na wake wanne, lakini bado huyu amekuwa kama kunguru katika mizoga, bado hajaridhika, bado anatamba huko nje, bado anatisha, lakini ana wake wa ndoa ndani. Lakini pia wanawake hawa, hata wanawake waliolewa leo michepuko wao kwao ni kitu cha kawaida, wanatoka katika ndoa. Mnayoyafanya ni mabaya sana, muogopeni Mola wenu. Yeyote mwenye yakini kwamba iko siku atarudi kwa Mola wake, aache mara moja anayoyafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuthibitishia katika hili, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yeyote atakayenihifadhia kiungo kilichoko baina ya midomo yake miwili na kiungo kilichoko baina ya mapaja yake mawili, mimi ninamdhamini pepo.
Natumia hutuba hii kukwambia ndugu yangu katika imani, ambaye mpaka leo uko na imani, iwe uko ndani ya msikiti au uko nje ya msikiti, maneno haya yanakuhusu. Mche Mola wako, funga ndoa, oa. Na wewe kijana ambaye unasema bado upo kwanza, lakini getoni kwako hakukatiki wanawake. Leo una huyu umepeleka geto, huyu kesho una huyu unapeleka geto. Wengine hawana hata mageto, wengine wanazima mageto kwa marafiki zao. Oa, oeni. Kama wewe utaona unalolifanya wewe ni sifa kubadilisha wanawake kama nguo, ama wewe mwanamke kubadilisha wanaume kama nguo, Allah hatakuacha. Allah hatakuacha bure. Allah anasema ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi anafikiri mwanadamu ataachwa bure? Yaani si tumuumbe, tumpe neema zote alizonazo, tumpe elimu alionayo, tumpe utukufu alionao, ule tu, bila kumwekea mipaka, bila kumpa maelekezo. Ndugu zangu katika imani, turudi kwa Allah. Huu usanii wa kufunga ndoa kile inapofika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ukiisha watu wanarudi pale pale. Huu ni usanii, tuachane nao. Tuachane na maisha haya, maisha ya kisanii haya hayana faida, yatatukosti mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الصحابة الكرام رضوان الله عليهم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك